Ndugu zangu, uzinduzi huu wa mradi huu muhimu unalenga kuunga mkono jitihada za Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara na Serikali ya Awamu ya Sita kwa ujumla wake chini ya Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kujenga uchumi wa viwanda kwa ajili ya maendeleo ya watu. Ndugu zangu, kama mnavyojua, serikali inaendelea kuvutia uwekezaji wa ndani na nje na nje ya nchi kwa kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji, lakini kwa ajili pia ya ufanyaji biashara. Kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Daktari Ashatu Kijaji, nichukue nafasi hii kushukuru sana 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 ndugu yangu Bwana Ali Kasim Mohamed, mkurugenzi wa kanda maalum ya uwekezaji kiuchumi ya Mkinga, lakini pia na wadau wengine ambao tumeshirikiana katika kubuni mradi huu muhimu sana ambao naamini utakuwa na matokeo chanya kwa nchi yetu, ambao hatimaye leo ninauzindua rasmi kwa ajili ya utekelezaji wake, ambapo kwa sasa nimeambiwa utekelezaji uko katika hatua mbalimbali mahususi za kujenga miundombinu kama ambavyo tunaonyeshwa katika na mtaalamu hapa. Hongereni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Ndugu wageni waalikwa wenzangu, nafahamu kuwa mradi huu unatekelezwa katika mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga ni mkoa wenye fursa nyingi za kibiashara ambazo zinachagizwa na nafasi yake ya kijiografia. Kwanza, uwepo wa uthubutu na jitihada za Watanzania katika kuboresha na kuimarisha miundombinu ya uwekezaji na shughuli za kiuchumi ni jambo kubwa ambalo kwa kweli linapaswa kuungwa mkono na serikali. Na serikali yetu ya awamu ya sita, kama nilivyosema, chini ya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, tunaendelea kuunga mkono wawekezaji wa kanda maalum ya kiuchumi ya Mkinga, na tutoe pongezi kubwa kwa kuchagua kuwekeza katika mkoa wa Tanga. Ndugu zangu, uanzishaji na ukuzaji wa miundombinu ya kiuchumi katika sehemu mbalimbali za nchi ni jitihada inayokwenda sambamba na sera ya uchumi wa viwanda pamoja na mikakati ya serikali kupitia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Hivyo naomba nichukue nafasi hii kwa mara nyingine kuwapongeza sana sana wawekezaji kwa hatua hii na kuona umuhimu wa kuiunga mkono serikali katika kutekeleza majukumu yake kwa namna ya kipekee. Nawashukuru sana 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 ndugu zangu wa Mkinga Economic Zone. Ndugu wageni waalikwa wenzangu, nimeambiwa sehemu ya kwanza ya mradi huu inakadiriwa kugharimu takriban dola za Kimarekani milioni 50 ambazo ni sawa na bilioni 117 za Kitanzania. Lakini zaidi tunategemea kupata takriban zaidi ya ajira 3,000 za moja kwa moja, lakini pia na zisizo kuwa za moja kwa moja ambazo zitapatikana kupitia mradi huu. Na ni matumaini yetu kwamba asilimia kubwa ajira hizo zitawanufaisha Watanzania. Hivyo basi, napenda kusisitiza kuwa mradi huu ukawe chachu ya uwekezaji, lakini pia ukatoe fursa ya kujikwamua kiuchumi kwa Watanzania walio wengi. Nataraji kuona wawekezaji wenye nia ya kuwekeza katika mradi huu wakipewa ushirikiano na taasisi zetu za kiserikali. Kama nilivyotaja, tunao kituo cha uwekezaji hapa, tunao EPZ na taasisi nyingine ambazo ni muhimu sana kuhakikisha tunasaidia wawekezaji hawa kuweza kufikia lengo lao, lakini pia kuhakikisha tunafikia azma ya serikali yetu au nchi yetu ya kuwa na uchumi shindani wa viwanda kwa ajili ya maendeleo ya watu.
Let me take this opportunity At least to say a little bit about EPZA and what we have done to support this initiative. EPZA is a government institution with also an autonomy to do the same. I'm saying the same. It is charged also with the role of developing infrastructure for attracting investors. And this is a testimony through Mkinga Economic Zone that they are coming to do almost the same now from the private sector point of view. And this is what actually we need the most, due to the fact that the government has a lot to do through taxes and the fiscal spending. What is happening now is complementing the government expenditure through private sector expenditure to deliver what is supposed to be done in one way by the government through its agents, but now it's happening through the private sector. And that's what we need actually. As a country, we appreciate for this initiative. Basically, EPZA in its role, or it's mandated to first acquire land, develop the infrastructure, declare as part of the special economic zone, but again facilitate by way of licensing local as well as international investors. The authority facilitates investment through one-stop service center. And I do trust that even in Mkinga Special Economic Zone will have a similar setup of arrangement to be able to emulate what is happening in existing public special economic zone, but probably to do it in a different way, to be more agile. And that's what we expect. Agility in the private sector is key. And we expect that to happen through Mkinga Economic Zone, Mkinga Economic Zone. But I'll talk a little bit about Mkinga. Mkinga Economic Zone actually was registered by EPZA and obtained developer license to design, construct, and manage its own industrial park, in which we expect various industries and business activities will be located. We expect that this will be one of the special economic zones in the country that is owned by the private companies, but focusing with the same government vision to create conducive environment that will attract private sector investors in the development of infrastructure and attract more industries that is going to add up in the stock of investment in our country. Apart from having this private, we do have local government as well, a special economic zone, as well as the private public special economic zone, like the one that we own through EPZA. What I really know about Mkinga, though, in nutshell, I understand that they have a partnership arrangement with the Egyptian private company, which is a bit modern and advanced in the design and the development of ultra-modern special economic zone. So we have this privilege that we attract Egyptian developers of special economic zone in Tanzania. And probably we are quite aware that Egypt is far ahead developed in terms of attraction of foreign capital. And probably that is very key for us, having Egyptian in our docket within our special economic zone through Mkinga It's a big mileage, and we pray for that.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.